Sweta lake kuku tamu sana, sweta lake supu I'm go to die. Kwenye dimbwi sijiwezi, nimezama, niko zone, my baby banana. Penzi ulifichi kama ni sindano litachoma, misiambiliki hata wakaniloge Kigoma. Ukiugusa mwili wangu nashituka moyo pa. Penzi wangu nishike sije nikapaa, kama mvua na mawingu, kama mwezi na anga. Sina jambo kwa jinsi umenikamata, tena usinipege kidoncho. Sugar, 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 my life is nothing without you. Sugar, sugar, sugar. Tena usinipege kidoncho. Sugar, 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 my life is nothing without you. Sugar, sugar, sugar. Nikoleze my darling, na tukichoka tukalale. Wanasema hatari, lakini mimi nimekubali. Kileleni ndo pale, basi tufike sare sare. Shika ndizi mshale, nikuvue kama kambare. Vile hawapumui wakele kwa madui, hawanafiki watajua wajui. Ukiugusa mwili wangu nashituka moyo pa. Penzi wangu nishike sije nikapaa, kama mvua na mawingu, kama mwezi na anga. Sina jambo kwa jinsi umenikamata, tena usinipege kidoncho. Sugar, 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 my life is nothing without you. Sugar, sugar, sugar. Tena usinipege kidoncho baby wewe. My life is nothing without you, without you. Oh baby, baby, yeah. Bwana, mambo vipi? Ya, mimi naitwa Chiazi au Chiazi Daddy. Insta natumia jina la Lucky Chiazi. Ni msanii pia ni mzaliwa wa Kiwa Saidi, lakini ni Mpare real kabisa kutoka kule Gonja. Nawapenda sana wadau. Sanaa nilianza mwaka 2005 nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa na watu wa karibu sana, watu wa kanisani, na ikiwa kakangu pia ni mpiga gitaa. Hiyo ni sababu ya kwanza kunivutia kuwa msanii. Pia tulikuwa tunaimba ngonjera. Baada hapo nikaingia THT, nikaingia mtaani mpaka hivi leo kufikia hapa nilipo. Ya, alionishawishi kuingia katika sanaa ya mziki wa kuimba ni mama yangu mzazi kwanza. Alafu pia na mimi mwenyewe pia nikakubali, nikajua kweli hichi kitu ninacho, kwa hiyo nikaamua kuingia katika tasnia ya mziki. Mpaka sasa hivi ninaona kitu ambacho kinachokwamisha mimi nisifikie lengo, kwanza pia ni pesa, lakini na pia kukuamini wale watu ambao wanaweza wakafanya kazi na wewe kabla hujasikika, hujajulikana, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hile pia inakwamisha, ambapo mimi najua kabisa nina vitu vya kufanya na nikafanikiwa. Kwa hiyo changamoto inakuja hapo kwamba watu ambao wanahitajika kutusaidia sisi inakuwa ni wagumu sana kutuamini sisi au kujaribu kupoteza muda kutusikiliza na sisi ambao wasanii wachipukizi ambao tunaokuja. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto, labda itokee siku mtu hawe ana huruma zake tu au amekaa vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana sisi kufanikiwa jinsi ya kuwaingia hawa watu ambao tunahitaji, ambao tunaona kabisa tukisogea karibu yao sisi itakuwa ni rahisi kufanya kile kitu ambacho tunachokihitaji kufanya au kufahamika, kama hivi talent kuzitoa watu wakazielewa. Kwa hiyo kunakuwa kuna mazingira magumu juu yao. Hiyo ni changamoto sana kwetu, kubwa sana. Ya kati ya kuimba na kupiga gitaa, mi napenda vyote kwa sababu pia imenisaidia sana mpaka kufikia hivi leo nilipo napata interview, watu mnaweza kunisikia sababu ya kazi yangu ya kupiga gitaa na kuimba. Tumepitia Hoteli nyingi sana tukiimba live. Kwa hiyo inatusaidia kupata kipato kidogo kidogo kwa wakati huu ambapo sina mtu ambaye wa kunisimamia, ni mimi kama mimi. Kwa hiyo nimependa hii kazi ya kupiga gitaa na kuimba kwa sababu itanisaidia pale ambapo sihitaji msaada wa watu wengine ambao bado hawajanifikia au bado hawajanitambua. Kwa hiyo ninapenda sana vyote viwili nikavifanya maximum vizuri zaidi kama wasanii wengine wakubwa ambao waliokuwepo Tanzania na waliokuwepo nje ambao wameni-inspire wengi sana. Waliofanya vizuri ni wapiga gitaa na kuimba pia. Kwa hiyo ninapenda vyote kufanya.
La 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 la, lo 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 lo. Mwanzo ulonitamkia, yale maneno ulonitapikia, moyo mwema ukaupindua, likuja heri ukaiona balaa yangu mazuri ukayaacha, kusita kiburi ukakionesha, pasipo na karaha ukanitimba, baby, yeah. Nilipenda kukuona na furaha, lakini we mwenyewe ukajidai, nilipanda nivune mazuri, baby, inatosha, oh, oh. Metupa ufunguo, metaka kufuri kunivunja, oh, baby, mama, hey, oh. Pasipo na shughuli, lakini ukanijia na kipaza, oh, kang'ata ng'ata, ukatema, yani kama ndaza.
Katika upande wa kilevi kutumia, kwa kweli mimi situmii kilevi, ila tu nina style yangu, hisia inaponijia naweza kufanya kitu changu kikawa kizuri kokote pale. Ingawa kuna wapo wengine wanatumia vilevi, lakini mimi haijanishika sana kwenye kilevi kufanya kazi yangu iwe nzuri. Kwa hiyo nadhani sijajua kwa huko mbele, maana si unajua maisha hayajulikani baadaye itakuwaje. Yeah. Ya kusema swala la mapenzi kwa sasa hivi, mi pia ni mwanaume nahitaji kuwa na mtu sahihi, lakini sasa tatizo ni kumjua yupi yule aliyokuwa sahihi kwako ambaye hataweza kuyumbisha kwenye mambo yako, ila kwa sasa hivi bado sijapata mtu maalum. Ni hicho tu, lakini ni kitu muhimu sana kwa mtu yoyote. Kwa hiyo bado sijakutana na mtu sahihi nadhani, lakini ni kitu ambacho endelevu kipo, hata kama ni msanii, lakini nahitajika nipate sehemu sahihi ya kitu kama hicho, ila kwa sasa hivi bado niko hemte kwa kweli. Ingawa ni secret, ila haina jinsi. Msanii ambaye amenivutia sana kimapenzi, yani Zuchu amenivutia sana long time sana, yani natamani, yani hata ikiwezekana Mungu akajalia mbeleni, kama labda atakuwa bado kuna nafasi, natamani ataje kuwa mke wangu. Napenda sana yule mtoto, jinsi anavyoimba, the way jinsi alivyo, na kokote alipo kama atanisikia, mimi naongea hapa mbele za watu, watu wengi wananisikiza. Bwana Zuchu, mimi naitwa Chazi Daddy, nakukubali sana, nakukubali sana. Producer ambao nahitaji kufanya nao kazi au natamani, wapo wengi tu hapa Bongo ambao wakali na ni wazuri sana. Mfano kuna Moko, kuna Haba, kuna T-Touch, kuna Dachi. Kwa kweli natamani kufanya nao kazi sana kwa sababu unaona mziki wao ni mzuri sana. Wengi tu ambao wako vizuri hapa Bongo, lakini bado hiyo nafasi sijaipata. Kuhusu maproducer wa zamani ambao natamani kufanya nao kazi, kuna Michael Chari, kuna Maneke, kuna Lama. Kwa kweli bado naona kuna kitu juu yao pia. Kwa hiyo natamani sana kupata kufanya nao kazi hao. Yeah. Katika mameneja ambao naona wanaweza kanisimamia kazi zangu zikawa vizuri na natamani niwe chini yao, kuna Sallam SK, kuna Babu Tale, kuna Jembe tu Jembe. Wachache hao natamani sana kufanya nao, niwe chini yao nikafanya kazi. Yeah. Kwa sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii naona tunanufaika nayo, sababu kama sisi ma underground hatujapata nafasi hizo za kwenda kufanya vitu vyetu kuonekana kama kwenye television. Tunaweza tukatumia mule kuweka vitu vyetu kwenye YouTube, ambapo kama wasanii wengine wanafanya, anaweza kaitwa nje akawa na show kupitia YouTube channel.
Hawa anaweza akaonekana na mtu yoyote ambaye amependa kazi yake kufanya naye au kumsapoti kupitia mtandao wa kijamii. Kwa hiyo faida ni nyingi sana, tofauti na zamani, mtu ambaye anaweza akapanda jukwani akaimba then akakosa ile connection ya kuingia labda radio au kwenda TV fulani kufanya kazi, lakini mtandao wa kijamii akatupia kitu chake mule, ikamfanya watu wengi wamfahamu kupitia mtandao wa kijamii. Kwa hiyo ninaona mule kuna faida nyingi sana kwetu sisi ambao tunaanza kuchipukia au ambao tunaokuja tupo katika line ambayo ya kufikia kati. Yeah.
Yeah. CK, hii ni cover ya CK. Tutaenda kuipiga. Oh, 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 oh. La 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 la. Na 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 la. Oh, because of you, I be on the phone on a logo. Don't be smart, yeah, what you do to me? Oh, no, no, no. I be on my business, surely. Baby, you're my mind, surely. Emeleme, oh, your mama, honey, oh. Kiss me through the cellular, kiss me through the phone. Can't you see I into ya? Can't you see I'm in love? Kiss me through the cellular, kiss me through the phone. Messy with my medulla, I can't dogolo. Oh no, no. Emiliana, oh, Emiliana, oh, Emiliana, oh no. Emiliana, oh, Emiliana, oh, Emiliana, oh no. Emiliana, oh, Emiliana, oh, Emiliana, oh no. La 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 la. Girl, I wanna know what I feel like, what I feel like. Make I know I see be fall in love, fall in love. In my control, go left my poor body faster, slow mo. If I hit you, hit my combo. Girl, you never ever let me to go. Hold that to me, oh. Kiss me through the phone. Can't you see I into ya? Can't you see I'm in love? Kiss me through the cellular, kiss me through the phone. Messy with my medulla, I can't dogolo. Oh no, no. Emiliana, oh, Emiliana, oh, Emiliana, oh no. Emiliana, oh, Emiliana, oh, Emiliana, oh no. Emiliana, oh, Emiliana, oh, Emiliana.
Kuhusu uimbaji nitaanza na kumzungumzia baba. Ya baba yangu mimi alikuwa mwimbaji kanisani na pia amepiga vyombo na pia ni mwigizaji mzuri sana, amefanya hivyo vitu toka akiwa shuleni. Kwa hiyo na kwa upande wa mama, mama alikuwa anapenda kuimba sana. Sometimes akikaa akianza kuimba nyumbani anaweza kaimba mpaka ukaamua kucheka ukajificha ukakimbia, lakini mama alikuwa na ile hope ya kupenda kuimba sana. Na upande wa wajomba zangu wengi ni wanamuziki ambao ni wapiga muziki wakubwa sana, ambapo wapo maeneo ya Morogoro pale, akina Uriza, wale ndio wajomba zangu. Na kuna vipaji hivyo, kuna watu ambao wamefanya sangura, nadhani sangura mnazifahamu, ni asili ya watu wa Morogoro. Kwa hiyo nadhani pia nimechota hivyo vitu kutoka pande hizo zote mbili. Mimi kwa upeo wangu au focus yangu nimeamua na ninahitaji nije kuwa msanii wa dunia au wa nchi mbalimbali. Sihitaji kuwa labda nimefungamana upande wote, nikafanya kazi watu wakanielewa. Naweza nikatoa mfano kama labda kidogo alivyokuwa anafanya Good Luck Guzbet, ambapo anaweza katunga wimbo watu wote, yani madhehebu yote wakasikiliza. Kwa hiyo nina target kama hiyo, na ndio maana nimeamua kufanya mziki wa Bongo Flava. Na pia ninafanya hivi, lakini pia nina nyimbo za Mwenyezi Mungu. Kuna wakati utafikia mwishoni nitaimba nyimbo za Mwenyezi Mungu pia kwa ajili ya kumtukuza, kwa sababu nimepitia mengi sana. Kwa hiyo lazima pia sifa nimrudishie Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa nimeamua kufanya mziki wa Bongo Flava kutokana na future yangu na mipango yangu na wakati ambao unaoendelea sasa hivi, na mziki umekuwa mpana zaidi. Kwa hiyo sijafungamana na upande wowote. Nitafanya zile kazi ambazo zinaweza zikasikilizwa na Muislamu na Mkristo, na mtu wa jamii wa kawaida pia anaweza akanisikiliza, hata mpagani pia anaweza akanisikiliza.
Mpaka sasa hivi nina nyimbo zaidi ya 10. Lakini kinachonifanya nisiendelee bado nikitafuta channel sehemu sahihi ambapo nikaweza kutunga nyimbo na kufanya kazi zikaonekana. Kwa hiyo nadhani nikipata mazingira hayo kuwa mazuri zaidi ya mimi kufanya kazi, nina uwezo wa kutunga nyimbo nyingi na kuendelea, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtunzi na pia ninafanya melody. Kwa hiyo uwezo wa kuendelea nyimbo zaidi ya hizo 10 ninazo pia. Kwa hiyo ni kupata connection na nikafikia sehemu sahihi ambapo hata mimi nikafanya kazi najua naipeleka wapi au na rekodi wapi. Kwa hiyo uwezo wa kuendelea kufanya kazi ninao na ninaweza nikaendelea zaidi ya hizo 10 pia. Kwa sababu ninatunga mwenyewe, ninafanya melody mwenyewe na ninavuta feeling zangu na pia ninatafuta melody kupitia kwenye gitaa pia. Kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu ambapo kilinikuta katika changamoto hii ya kutafuta connection katika maisha ya mambo ya harakati ya mziki ni kwamba nilishai kukutana na baba na mke, ni kama wateja wetu wa kuwaimbia, tunawaimbia live. Unajua tumefanya mziki wa kuzunguka sana, kuimba Zanzibari, Coco Beach, Masaki, Mlimani City, yani hapa Dar sehemu nyingi sana nimeingia, lakini katika kufanya hizo harakati unakutana na watu tofauti tofauti, kila mtu ana roho yake na mwingine na maono yake. Siku moja nikiwa na wenzangu tunaimba, wenzangu wakaimba, mimi nikawa napiga gitaa. Lakini kabla sijapata nafasi ya kuimba, yule baba aliniambia maneno mengi sana ambayo ya kunirudisha nyuma na ningeweza kukata tamaa kama ningekuwa sipendi hichi kitu moyoni. Aliniambia kwamba sifanani na mziki, mziki ni uache. Hakunisikiliza, na pia akaniambia kwamba nyumbani kwake mfanyakazi wake wa ng'ombe kwamba ameondoka, kwa hiyo nisipoteze muda bure. Naweza nikaitumia ile nafasi nikawa mchunga ng'ombe kwake nyumbani. Lakini nashukuru mimi sikukata tamaa, ila mke wake kidogo alikuwa anatamani akimwambia, hebu mwachie kidogo aimbe, mwachie tumsikilize hivyo hivyo. Akaniambia huyu hata kwenye kuimba fanani, ikitakiwa huyu kama vipi kuwa hata mcheza mpira, lakini upo huko kijana unapoteza muda wako kabisa. Nikamwambia sawa baba, basi ninaomba niimbe hata wimbo mmoja. Lakini sasa aliponiruhusu kuimba, yeye mwenyewe aibu ilimpata. Mke wake alifurahi sana na hata yeye mwenyewe alipoa, alisema kweli kijana, nilikuwa nilivyokuchukulia sivyo, lakini jitahidi sana uwe na muonekano wa kuvaa kufanya. Na kipindi kile nilikuwa naanza mziki, kwa hiyo nilikuwa vijisenti sina. Kwa hiyo siwezi kusahau sana hichi kitu kilichonikuta. Yaani siwezi kusahau kabisa. Na kama ningekata tamaa nisingefikia hapa nilipo. Yeah. Kwa mimi kitu ambacho ninachokichukia zaidi na itakuwa ngumu sana hata mtu kumsamehe, nikijua mtu akanifanyia kitu ambacho anachokijua afa akajifanya hajui. Yaani ina maana ukinifanyia kusudi, ukafanya kitu ambacho wewe ukifanyiwa huwezi ukafurahi, afu ukanifanyia mimi. Yaani kukusamehe inakuwa ngumu sana. Ina maana nikikugundua kama ni mtu ambaye huko hivyo, nitakaa mbali na wewe, kwa sababu najua unatumia akili zako kumharibia mtu ambapo wewe ukijua hichi hata kwako kinaweza kikakuharibia kikakurudisha nyuma, lakini kwa sababu hujali maisha ya mwenzako, wewe Mungu amekupa akili ya kutumia akili zako na kupata mafanikio. Kwa hiyo ukiharibu maisha ya mwenzako ukatengeneza ya kwako, ambapo wewe ukufanyiwa uwezo ukafurahi, na nikakugundua ni mtu wa namna hiyo, aisee kukusamehe inakuwa ngumu sana. Bwana, katika hapo wasanii ambao natamani kufanya nao ngoma kwa hapa Dar au Bongo ni wengi tu, lakini mwanzo nitaanza na Harmonize. Natamani sana kufanya naye ngoma. Konde Boy Jeshi namkubali sana, na sasa hivi yupo kuna Angela wa Konde pia natamani sana kufanya naye kazi. Jay Melody ni moja katika watu ambao wapo katika dream zangu. Kwa hiyo nadhani nikipata wepesi au Mungu akafanya kitu nikafikia kule na nikaaminika, nitafanya juu chini ya watu, nitafanya nao kazi, labda wao wenyewe wakatae, lakini ni hope ambayo ipo moyoni mwangu. Kuhusu harakati zangu za sanaa, wasanii ambao nilikutana nao, kwa bahati nzuri nishakutana na Barnaba, na pia nilishakutana na Alikiba, lakini Alikiba nilikutana naye katika Fiesta kabla marehemu Ruge hajafariki. Ina maana nilikutana naye katika ile interview, niliimba pale nao nafasi nikatupiwa sana, lakini nilitamani kukutana naye na kumweleza, na yeye alinionyesha hope ya kunifurahia kwa mbali, maana aliniona na gitaa ya, lakini kutokana na business zile za kazi nimemwinda sana.
Alivyoshuka jukwaani akachukuliwa na watu wengine akaingia kwenye gari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilini crush, lakini sijajua kama ni yeye angeweza kunicrush, maana haikufikia ile hatima ambayo nilikuwa nahitaji. Lakini nadhani ningepata nafasi, kwa kuwa yeye mwenyewe alismile na alionyesha utu kwa muonekano juu yangu, nadhani labda ingekuwa ni safari ya hatua yangu na mimi kufikia leo ningekuwa labda tayari nishafika juu zaidi au nishafikia malengo yangu. Na pia katika harakati za kuimba pia tushakutana na bro Barnaba, maana nimekaa sana pale THT, ila nishakutana naye Coco Beach pale tukiwa katika masuala yetu ya harakati ya kutafuta njia au kutafuta ways, unajua tuna hustle. Tulikutana Barnaba akatupromise kwamba tuje katika studio yake na tufike pale atatusaidia kurekodi ngoma mbili. Lakini pia changamoto ambayo tulikutana nayo, na alituacha vizuri. Kwa kweli kwa moyo aliouonyesha alitutia hela nzuri tu pale. Siku hiyo hatukuzunguka sana, tukarudi nyumbani tukawa tunapangilia jinsi gani ya kukutana naye. Lakini pia nao kutokana na ubiza wao au ubiza wake kutokana na harakati zake za sanaa, maana Barnaba naye ni msanii mkubwa, ikawa kila tukifika pale studio haturuhusiwi kuingia pale ndani. Kwa hiyo tukawa tunashindwa kukutana naye, ama tukifika yeye hayupo, yupo kwenye harakati. Kwa hiyo ikawa ngumu sana sisi kurekodi ngoma pale kwake mpaka leo inapofikia. Kwa hiyo ninadhani ni changamoto tu za harakati, kwa sababu mtu kishakuwa mkubwa unakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo hicho kitu pia kilishatokea na kidogo kinaniumiza akili sana, na nafikiri labda ningeipata hiyo nafasi tukarekodi ngoma moja pale kwake tungefikia mbali sana, kwa sababu of course Barnaba anaujua mziki. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia ambayo ishatokea, lakini hakuni crush yeye, ila kukutana naye harakati za sanaa nini ndo zimeto crush. Yeah.
Yeah. Show me the way. Ha. Ngana bungi nzela e. Popo tika tinga mosika e. Yango nangoma kise telengano. Boko la kisanga nzela e. Enge ninyonga yo baninga. Na kwa lumanzira ya bomo. Obatwa bokiri mabeyo. Hapo hingana zwa robio. Tekibarie. Show me the way I can go. Tekibarie. Show me the way. Tekibarie. Show me the way I can go. Tekibarie. Show me the way. Obama ya mwana la twanga e. Oiko mitango yako sakananga. Putwe inda tango ya mawa. Oba boliba ekolela. Henge ninyongayo baninga. Na kwa lumanzira ya bomo. Obatwa bokiri mabeyo. Hapo hingana zwa lobi tekibarie. Ngayo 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 ngayo. Hey. Tekibarie. Ngayo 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 ngayo. Oh. Twende hapo. Mama yo, mama yo, ngayo ngayo. Tekibarie. Show me the way I can go. Tekibarie. Show me the way.
Yeah, namna hiyo. Asante sana. Mtu akinihitaji mimi sasa hivi anaweza kanipata katika social media. Ukiingia FB kwa jina la Lucky Cheers, Lucky ya LUCKYCHEERS, no space, utakutana contact yangu pale, utaona kazi zangu vinini, unaweza tukashow urafiki pale. Na pia ukiingia Instagram page kwa jina hilo hilo la Lucky Cheers, ni LUCKYCHEERS, utaona kazi zetu ambazo tunaposti pale, harakati zinaendelea tunapozunguka kwenye mizunguko yetu, na contact ipo pale, utaichukua, unaweza ukatupigia simu kokote pale Tukakufuata na tukaelewana pia na mambo yote yakaenda vizuri. Na namba ya simu ambayo ninaitumia ni 0658029592. Ya, nitairudia tena. Namba ya simu ambayo naitumia ni 0658029592. Muda wote iko hewani kwa ajili ya kazi.